Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Ni kushukuru wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi Dar_Live_Trends kuhakikisha kwamba unapata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, tunafahamu kabisa ikiwa ni mwezi wa 8 mwaka 2020 kabisa, ikiwa siku zinakwenda na muda unajongea kwelikweli. Na ifahamike tu kwamba meneja mkubwa kabisa Sallam SK kutoka pale Wasafi, ambaye anashughulika sana sana na show za abroad, lakini pia akihusika katika collaboration za abroad. E bana, mtu huyu ameweza kusanukia katika kipindi cha Refresh ambacho kinaendeshwa na mwanadada Alia, ambapo ameweza kusema kwamba kuna album ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba ambayo inatakiwa itoke mwezi huu hapa, ambapo akisema kwamba katika albamu hiyo bana, anashindwa kuelewa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aweze kuanza na albamu ipi, kwa sababu kuna vitu kama vitatu ama albamu tatu ya mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo akisema mojawapo ni ile albamu ya Abroad, lakini albamu nyingine pia ni ile albamu ambayo inahusisha soko la Tanzania, lakini albamu nyingine ni zile nyimbo ambazo ni moja moja, yani kama project zipo tatu hivi, ambapo akasema mpaka sasa hivi hawajajua uanze na project ipi, bali project zinakuja kama zote. So ndugu watazamaji wangu, muwe mnanifuatilia kwa ukaribu ili mjue kitu gani ambacho kitaendelea ama kitaweza kuhappen. Basi bwana, pamoja na hayo, baada ya albamu zote hizo kutajwa, lakini pia inasemekana ndani ya albamu hiyo mwanadada kutoka 254, namzungumzia Tanasha Donna Oketch, atakuwepo katika albamu hiyo hapo, kwa sababu tunajua kabisa watu wengi wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ameshatengana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba wawili hawa wametengana kimapenzi, lakini si kwenye kazi. Hivyo kazi zitaendelea kuwepo kama kawaida, kazi zitaendelea kupigwa. Hivyo wale watu ambao wanahisi kama Tanasha Donna Oketch ndio mwisho wake na mtu mzima Diamond Platnumz katika kufanya kazi, basi hilo walisahau na hilo halipo, waliweke kando, kwa sababu kitu hicho ambacho wanadhania wao hicho hakipo tena. Lakini tu unachoweza kufahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu mzima ambaye anaweza ama anafanya vyema sana katika soko la Afrika katika muziki hii hapa. Hivyo watu wengi wakiwa wanampongeza sana, wakiwa wanampongeza na wakiwa wanampenda kwa kazi ambazo anazifanya. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz Simba imekuwa vyema sana kufanya maamuzi ya kumshirikisha Tanasha Donna Oketch katika albamu yake hiyo hapo, kitu ambacho watu wengi hawakuamini ama hawakutarajia kwamba anaweza akamshirikisha kama Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni msanii ambaye anafanya vizuri sana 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 katika East Africa, lakini pia na Afrika nzima. Tumeona tu nyimbo yake juzi kati imeweza kufikisha 1.5 milioni ndani ya mwezi mmoja, kitu ambacho si kirahisi wala si chepesi kwa msanii mdogo ambaye kama Tanasha Donna Oketch, lakini anaonekana akikosha hisia za mashabiki wengi na kumpokea vyema Tanasha Donna Oketch. Lakini hali ya kuwa kutokana na anavyopambana maskini ya Mungu Tanasha Donna Oketch, basi amekuwa wakimconsider watu wengi katika nyimbo zao. Tumeona kabisa juzi kati tu hapa ametoka kutangaza nyimbo na Nandy, lakini pia watu mbalimbali pia ametangaza nao nyimbo, hali ya kuwa watu wengi hawakuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch anaweza akafanya vitu vikubwa kama vile ambavyo anavyovifanya sasa hivi. Watu wengi wakimwombea mema kabisa, watu wengi hawaamini kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch, lakini ndo hivyo anakifanya na anaendelea kukifanya. Hivyo mambo yanazidi kuwa moto na Tanasha Donna anazidi kuonekana akiwa bora, akiwa mahili, akiwa mwanadada ambaye kusema za ukweli watu wengi ambao wanamuappreciate sana kwa kazi anazozifanya, huku wapambe wakiona kwamba kama vile TanashaDonna anatania, lakini bana, asikwambie mtu TanashaDonna ni bonge moja la msanii ambaye ukijichanganya ama ukamchukulia poa, wewe ndio utajichukulia poa wewe, kwa sababu TanashaDonna Oketch anaonekana kuwa msanii ambaye kusema za ukweli akifanya vyema na akitikisa sana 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 katika soko hili la East Africa, lakini pia Afrika nzima. Tumemwona pia TanashaDonna akiwa na trend sana Bongo, kwa sababu TanashaDonna lazima pia trend Bongo kwa sababu ni sehemu ambayo ameshawahi kuwa na ukaribu nayo, na hivyo TanashaDonna wa Tanzania humchukulia kama Mtanzania mwenzao kutokana na yale mazoea ambayo ameshajijengea kwa Watanzania. Hivyo sometimes watu hujisahau mpaka kumshindanisha TanashaDonna na wasanii wa Bongo, kitu ambacho si sahihi. TanashaDonna atabakia kuwa Kenya na pia atakuwa akifanya kazi zake kwa Kenya na akihesabika kama msanii wa Kenya na wala si msanii wa Tanzania, kitu ambacho mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba TanashaDonna Oketch ameweza kutake over, ameweza kucontrol soko la Kenya katika music, na hakuna msanii yoyote wa kike ambaye utaweza kumlinganisha na TanashaDonna kwa upande wa Kenya. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz Simba akaona si vyema kabisa katika harakati zake basi aweze kumshirikisha TanashaDonna Oketch ili aweze naye kuwepo katika soko hilo la music na ili aweze kumshirikisha katika albamu yake hiyo hapo inayokuja. Tuliona albamu ya kwanza ya mtu mzima Diamond Platnumz ilikuwa A Boy From Tandale. Now time hatujajua jina la albamu hiyo itakuwa jina gani, lakini tu ufahamu kwamba albamu inadondoka mwezi huu hapa. Unaambiwa ni ngoma baada ya ngoma, hiti baada ya hiti, mambo kibao baada ya mambo kibao. E bana, hautaamini kitu ambacho kinaenda kutokea kwa sababu siku zote tumeona mtu mzima Diamond Platnumz kuto kufanya makosa pindi tu linapotokea swala la kufanya mavitus ama kufanya nyimbo. Ameonekana akiwa strong enough, ameonekana akiwa poa kabisa, ameonekana akiwa mwanamuziki ambaye ni bora wa siku zote. Hivyo watu wengi wakimpongeza sana mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia wakimpongeza sana TanashaDonna kwa kuweza kushirikishwa katika album ya mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo watu wengi wakimsifia kwa kumwambia kwamba akaze buti TanashaDonna atafika ile sehemu ambayo watu wengi wanategemea yeye kufika. Hivyo mtazamaji wangu unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.